Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi, Majizo, Elizabeth Michael Lulu na Ruby. Moja ya tuhuma ambazo Ruby anamtuhumu Majizo zimemfikia dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Amekuja kutia neno, amekuja kutia ushauri wake kuhusiana na tuhuma hizi ambazo Majizo anawafanyia unyanyasaji wa kijinsia watoto wasanii wa kike. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kufunguka ya kwake kuhusiana na tuhuma hizi nzito kabisa ambazo zinamwendea Majizo ambazo anatuhumiwa na Ruby. Sasa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaposti baadhi ya picha mbalimbali zimeonyesha Majizo, ameonyesha Lulu akiwa na mpenzi wake Lulu akiwa na Ruby. Akaja akasema kwamba Majizo kamkosea sana Lulu, sijui ni kwa sababu gani Mange Kimambi ameandika ujumbe huu. Akaendelea kwa kusema kwamba siku ya jana imekuwa nzito sana, haswa kwenye nyumba ya Francis Kiza almaarufu kama Majizo na Elizabeth Michael Lulu baada ya mwanadada Helen Majeshi ambaye ni Ruby kumtuhumu Majizo kuwa ni mnyanyasaji wa wasanii wa kike, kwani amekuwa mtu wa kuwaomba rushwa ya ngono wasanii wa kike ili waweze kupata nafasi ya kazi zao kupigwa ETV au EFM. Unaambiwa Majizo anawanyanyasa wasanii wa kike kwa kuwaomba rushwa ya ngono ili kazi zao tu ziweze kupigwa pale ETV au EFM. Hakuishia hapo, dada wa taifa akasema kwamba hii tuhuma lazima imeibua sitofahamu kwenye ndoa ya Majizo na Lulu kutokana na ukubwa wa tuhuma hizo. Akaendelea kwa kusema kwamba ila kama ni kweli Majizo ni mtu wa tabia hizo chafu, basi anatakiwa apewe adhabu kubwa sana, maana kila nikimlinganisha Ruby aingie hata robo kwa Elizabeth Michael Lulu. Hizi ni tamaa zilizopitiliza na sio nzuri kuzifumbia macho. Akaweka emoji za kucheka, kisha akasema kwamba atazoea mbwa huyu. Unaambiwa tamaa hizi kila akimwangalia Ruby haingii hata robo kwa mke wake ambaye ni Elizabeth Michael Lulu. Sasa tamaa kama hizi sio nzuri. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange wa Kimambi kuhusiana na tuhuma hizi ambazo zinaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii kuwa Majizo anawaomba wasanii wa kike rushwa ya ngono ili nyimbo zao ziweze kupigwa pale EFM. Kwa kweli Ruby amefunguka mambo mengi sana kwenye moja ya video ambayo nadhani nitakusogezea pale baadaye kwenye content nyingine. Video hiyo ni kuhusiana na tuhuma hizo, akimshutumu Majizo kuwa alikuja kwake kama mtu wa karibu sana, alikuja kwake kama mkombozi, kwa sababu Ruby alikuwa na bifu na Clouds kipindi fulani, nadhani mnakumbuka, lakini kwenye bifu hilo alijitokeza mtu ambaye ni Majizo, akampa pesa kurekodi, akaanza kufanya kazi kwenye mziki mnene. Amezungumza mambo mengi, hata pesa ambazo alikuwa analipwa sijui 500,000 kwenye mziki mnene zilikuwa hazitoshi, ila kwa sababu ya wema ambao Majizo alimuonyesha kipindi tu yupo na bifu na Clouds, ilimpa moyo akaendelea kufanya kazi kwa sababu alikuwa analipa ule wema wake. Sasa baada ya Mange Kimambi kuweza kuandika maoni yake kuhusiana na tuhuma hizi, wadau na wao wameandika maoni yao kuhusiana na hiki kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema kwamba rushwa ya ngono sio kwa wasanii tu, hata maofisini za kawaida ukitaka kazi unaambiwa hadi utoe rushwa ya ngono. Bosi pako mpe bosi rushwa ya ngono ndo utapata kazi. Akaweka emoji za kulia. Hii issue inawatafuna watu wengi sana. Hii issue watu wakipewa madaraka wanaitumia vice, yani madaraka yale wanatumia vice versa, hawafati haki na misingi ya kazi. Wewe toa rushwa ya ngono upate kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si bora hata huyo Ruby au wanaume wanaowajua yeye, huyu ni mnyanyasaji wa kijinsia.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si hata bora angetoa rushwa ya ngono ili apromote kazi zake. Jamani, kila kazi ina kazi, eh? Kila kazi ina kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimemuelewa Mange, akutaka kiki, alizungumza tu kwa urefu kuhusiana na hiki kitu. Yaani huyu anadai ya kwamba amemuelewa Mange wa Kimambi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. So kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea. Hakika Mange Kimambi ameandika nyaraka ndefu sana kuhusiana na hiki kitu, kuwa Ruby wasanii wanafanyiwa vitu ambavyo ni sio vya kupendezwa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.